Akitoa taarifa ya kuruhusiwa kwa safari hizo za ndege katika uwanja wa ndege wa Bukoba, mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema kuwa safari hizo zimeruhusiwa tangu saa 12 asubuhi na kuwataka wananchi ambao walikwama kusafiri kutokana na kusitishwa kwa safari hizo kuendelea na safari zao.
Waendelee kufanya hivyo na wasiogope kwa kilichotokea. Ajali za ndege hazitokei mara kwa mara kama ilivyo gari au kama ilivyo kifaa chochote. Inapotokea jambo kama hili, basi huwa ni mara moja sana, tena ikiwezekana kwa miaka mingi mno. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi na mashaka. Kwa hiyo niwakaribisheni tena kwa ajili ya kuendelea kupanda, na Mwenyezi Mungu ataendelea kutuokolea maisha yetu, na kamwe tunaweza tusisikie tena swala kama hili baada ya kujipanga kutokana na hiki kilichotokea. Asanteni sana.
Naye katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu John Jingu akizungumza uwanjani hapo amesema kuwa wamefika Bukoba kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya waziri mkuu likiwamo la kukaa na makundi ya watu hasa wavuvi walioshiriki katika uokozi wa watu wakati wa ajali hiyo.
Kwa hiyo niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wananchi wote, lakini hasa hasa vikundi ambavyo vilikuwa ni vya kwanza, kwa Kiingereza wanasema first respondent, wale wavuvi wetu wakiwemo yule kijana wetu. Na leo tutapata fursa pia ya kwenda kuzungumza nao kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mengi tutazungumza huko tutakapokutana nao kuhusu namna gani tunaweza tukashirikiana, lakini pia kuimarisha vikundi vyao ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri, lakini pia kuwajengea uwezo katika eneo la uokoaji.
Novemba 6 mwaka huu, ndege ya shirika la Precision Air kutokea Dar es Salaam kuelekea Bukoba ilianguka katika ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19 huku wengine 24 waliokuwa wasafiri katika ndege hiyo wakiokolewa. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.